Ni lazima udownload ndio upate network.
Kweli.
Ushanielewa?
Kweli.
Ndio upate nini?
Network.
Na picha ziingie, ni lazima udownload VPN. Usipo download VPN, picha haziwezi kuingia.
Ni kweli. Haziwezi kuingia.
Kwa leo hapa nilichokiona, itabidi marefa wa kibongo siku mechi ya Simba na Yanga tuombe TFF, tuombe TFF hata watoke Ulaya, hata Ujerumani, England, tuwachukue tu.
Kenya tu hapo.
Sisi kama mashabiki wa Simba na Yanga tutachanga ili uhalali uwepo tu. Haikuwa penalty, haikuwa penalty.
Taka penalty gani? Na sio penalty tu.
Na tuache masuala ya penalty. Tuache masuala ya penalty. Wameshapewa penalty. Tuchukulie refari wako sita. Hebu nikwambie wako sita refari. Watu wako sita, wako sita. Wako sita, mtu anakatwa karibu kabisa na penalty box, unasema wewe ni penalty. Mtu yuko nje ya penalty box, kadondokea kwenye box, anarukia ndani, wewe unasema ni penalty.
Wewe unasema penalty.
Wakati kuna mwamuzi wa nje anaona, katikati kuna mwamuzi, pembeni kuna mwamuzi.
Na kuna pembeni kuna mwamuzi.
Sasa tunashindwa kuelewa kwamba waamuzi sita kazi yao ni mapambo humu au inakuwaje?
Wa nini?
Wale ni mapambo. Ni lazima TFF ikae chini iangalie. Haina haja ya kuweka waamuzi sita wakati wanatuharibia mechi.
Mchezaji wa uto kashika ndani ya box.
Kashika mashine imepigwa kainawia kabisa kiti, alafu anakwambia sio penalty.
Refari kafunika.
Kafunika.
Luis kakatwa ndani ya box.
Luis anakatwa, mtoto aliyesafa mpira humu ndani. Hakuna mtu aliyesafa mpira zaidi ya Luis Miquissone. Alafu unakata. Mafaulu kibao upande wetu.
Wamelala.
Anayakatia, anakata kwambia sio.
Utopolo wamelala kila muda, afu mechi inaongezwa dakika mbili.
Nachoshukuru tu Simba nawashukuru, tumeshinda goli moja, tumepata pointi moja, lakini all in all marefa wa kibongo hawatufai.
Saluti.
Hawatufai. Nasema hawatu TFF, kama hawa watu mnawapanga TFF, tunaomba muache tu. Kuna muda mpaka Yanga wenyewe wanaona hapa kweli tumebebwa.
Tumebebwa.
Yanga wenyewe hawezi kusema, ila wanaona kabisa game hii tumeshazidiwa. Angalia dakika ya 86. Pira lilikuwa linapigwa. Pira lilikuwa linapigwa.
Biliani.
Akienda huku refa anatamani mchezaji wetu aguswe kidogo tu ili aamue kwamba iwe fauli ya upande wa kwetu. Sasa hii haipendezi, wanatuharibia mechi za kibongo. Mpira wetu sisi tumeshaupenda na kuupenda, lakini ni lazima waamuzi wakae chini. Kama amesomea na beji ya FIFA, basi awe beji ya FIFA kweli. Kwa nini wanakuwa na mahaba na timu za ambazo unakuta ana mahaba na Yanga, ana mahaba na Simba? Hai make sense. Ni lazima TFF itatafuta mwamuzi kutoka nje, sio hapa ndani. Sisi kushangilia sare sio kwamba ni furaha eti tumepata point. Sisi kushangilia sare ni kwamba mpira uliokuwa unapigwa dakika ya kuanzia 76 ulikuwa mpira ni mzuri sana, na Simba walifungua mpira mkali sana. Kingine ni kwamba mashabiki wa Yanga hawawezi kufurahia kwa sababu gani? Hawawezi kufurahia kwa sababu gani? Hawakutegemea kama ngome hii ingeisha hali hii. Ndio kitu ambacho wametegemea tayari. Lile tuta walilopewa la funika kombe bwana, wangeongeza goli. Ile ngekewa waliopewa walijua wanaongeza goli. Sasa kwa namna moja ama nyingine Yanga hawezi kufurahi. Na anajua hata kama yuko juu kwa pointi 4, si katuzidi pointi 4, lakini haihusumu kwamba game ndio imeisha au mchezo. Game ijayo tutajipanga vizuri wachezaji wetu, na wameona kuna baadhi ya wachezaji hawakuwepo kwenye game. Kagere hayupo, yule Mgalu hayupo, Fraga hayupo. Ni wachezaji ambao ni fighting kwenye mechi kama hizi, lakini hawakuwepo. Tunaomba game ijayo tutakutana hapa panapo majaliwa. Tutaona sare waliipata pataje.
Wako sita uwanjani, lakini wameelemea upande ule ule ambao wanasema wako sita. Miquissone kadondoshwa pale, lakini hamna kitu ambaye kimewekwa kwamba ni penalty au hata kuonyesha filimbi, kuonyesha kadi, hamna. Yaani huu mpira leo ulikuwa umeelemewa, wameelemewa wenzangu hawa hapa. Huyu ndio alikuwa ameelemewa huyu. Chura huyu ndio alikuwa ameelemewa. Sisi tunahesabu je? Wajipange. Awamu tunaokuja hapa. Marefa sita hawa ni bure. Tuleteni marefa kutoka nje wachezeje game hizi. Ndio tunataka sisi.